Habari mwanamichezo, popote ulipo ulimwenguni, karibu. Hili ni dawati la michezo kutoka Kiswahili TV. Mimi nakukaribisha tuweze kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo zilizotufikia hivi punde. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na FIFA kuibariki klabu ya Yanga Sports kusajili wachezaji wapya akiwemo Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA limeiondolea Yanga Sports Club kutoka Tanzania adhabu ya kufungiwa kusajili wachezaji baada ya kukamilisha malipo ya aliyekuwa mchezaji wao Mzambia Lazarus Kambole. Wengi tunamfahamu alikuwa anakipiga kwa miaka ya hivi karibuni katika klabu ya Yanga. Umeona? So kitendo cha Yanga Sports kutolewa katika adhabu hiyo, wamepata urahisi na nafasi kubwa zaidi ya kumsajili kiungo mshambuliaji Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka Triple C wanayehusishwa naye kumsajili katika dirisha hili. Hata hivyo, kwa upande mwingine Kambole alifungua kesi hiyo FIFA dhidi ya Yanga Sports kwa kushindwa kumlipa ujira wake na alishinda kesi hiyo, yani ilitakiwa alipwe pesa ambazo pia yeye Kambole alikuwa anaidai klabu ya Yanga. Hata hivyo, baada ya Kambole kushinda au kuishinda klabu ya Yanga, ilitakiwa kumlipa nyota huyo ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo wa FIFA ulipotolewa. Lakini hata hivyo, kwa upande mwingine klabu ya Yanga haikutekeleza uamuzi huo na kusababisha kufungiwa kufanya usajili wa ndani na nje. Na baada ya kukamilisha malipo hayo, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania yani TFF nalo limeifungulia klabu ya Yanga pia kwa upande mwingine kufanya uhamisho wa ndani wa wachezaji mbalimbali. Hata hivyo, kwa upande wa klabu ya Yanga wanapata nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kufanya mambo makubwa, kwa sababu tumeshuhudia msimu uliopita imeweza kufanya vizuri, lakini pia watani wao pia wameweza kudondoka hapa na pale, lakini tayari dirisha la usajili limefunguliwa na wengi tayari sasa hivi wanaendelea kuruhusiwa kufanya usajili, ikiwemo klabu ya Yanga pia tulishuhudia imefungiwa kwa sababu hii, na sababu kubwa ni hii kuto kumlipa kwa wakati huyu Mzambia Lazarus Kambole. Lakini baada ya FIFA kuibariki Yanga kuweza kuifungulia au kumalizana na kesi hii, basi klabu ya Yanga nadhani ipo wazi sasa hata kumsajili Clatous Chota Chama. Wote tunafahamu alikuwa anakipiga katika klabu ya Simba Sports. So mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kipindi hiki cha usajili. Unadhani klabu ya Yanga ikimsajili Triple C mwamba wa Lusaka akatua pale Jangwani, ni yapi ataenda kuyafanya? Wapi ataenda kuungana nao? Mambo yatakuwa bulbul sana. Komenti yako hapo chini inahusika. Hii hapa ni Kiswahili TV na hii ni taarifa ya kimichezo.